Hii tu nikapata na nataka tushare na wewe, tuhubiri pamoja na wewe na nikuombee. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi nimepatiwa hii madhabahu na wale ambao wanakuja tu kwa hiari ndio nitawaombea. Chapter 3. Amen. Chapter 3. Tunaweza anzia mstari ule wa 6. Amen. Tunaweza anzia mstari wa 6. Hayo nikwambie. Hatari ya kuchanganya madhabahu. Hatari ya kuchanganya madhabahu. Amen. Hatari ya kuchanganya madhabahu ni nini? Ni kujiingiza kwa roho tofauti tofauti. Amen. Ndio kwa sababu Elia alikuwa na madhabahu yake. Wale wanabii 450 walikuwa na madhabahu yao. Usichanganye madhabahu. Jaribu sana Mungu akusaidie. Amen. Jaribu sana Mungu akusaidie, usiwe mtu wa kufanya nini? Wa kuchanganya madhabahu. Na utaona mkono wa Bwana. Anzia namba 6, nasema namna gani?
Yeremia 33:6 inasema, hata hivyo mimi nitauponya mji huu na kuwapa watu wake afya, nitawajalia ustawi mwingi na usalama.
Yes.
Nitawastawisha tena watu wa Yuda na watu wa Israeli, nitawaimarisha kama walivyokuwa hapo awali.
Yes. Kama walipokuwa hapo awali, mwambie mwenzako, vile uliniona Mungu ataniinua tu tena.
Amen.
Amen. Si mwambie. Unajua anaona sasa hivi wewe ni mdhaifu. Anasema kama wali. Bwana Yesu sana. Hata hapa hii church, kama wali Mungu atatuimarisha. Haleluya. Mungu ataimarisha marriage yako. Hebu pa nani? Tengenezee, toa hiyo ni sauti. Au uangalie katika spiritual ni nini unahitaji. Amen. Sasa hapa Mungu anasema kwamba nitawastawisha. Kuistawisha ni maanisha kwamba ni kitu ilikuwa imeanguka lakini inainuliwa tu, lakini ni ile haitengenezwi, lakini inatiwa nguvu kusimama tena.
Amen.
Kama awali. Kama ilikuwa imebend, Mungu anaitia nguvu inasimama straight. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaona mvua imenyesha ya upepo mahali kumepandwa mahindi? Nani ushaona mvua imenyesha upepo sana, mahindi inafanya nini? Sasa mwenye mahindi anaendanga na kata yote kwa sababu ilinama. Haleluya. Wakati ilipoinamishwa mvua kama hiyo, wakati mvua hakuna, itaanza kusimama. Hivyo ndio Mungu anasema hata kama unaona kuna hali ndani mwako inakuinamisha, Mungu atakustawisha. Amen. Hapa kanisani Mungu atatustawisha. Ndio kwa sababu tuko hapa. Amen. Mungu atatustawisha tena. Tutainuka tena. Tutafanya nini? Tutainuka. Sasa Bible inasema hivi vizuri. Hata hivyo inamaanisha kwamba huyu mtu ni kama alikuwa amekosea, ni kama alikuwa ameachwa, ni kama watu walikuwa hawamtaki, ni kama kazini ulifutwa, lakini Mungu anasema hata hivyo anakumbuka matendo tu mazuri uliyofanya hapa awali. Ili nafanya Mungu akuja akumbuke ni ile kazi ulifanya yenye inaweza fanya Mungu asikuache. Amen. Wacha nikwambie. Kuna mtu amenipigia hapa na tulikuwa tunaombea by the way Pastor Ezekiel awachiliwe, si ndivyo? Sasa ameachiliwa. Si upigie Yesu makofi. Amen. Anasema hata hivyo, yani sitakuacha uangamie, lakini kuna vile nitafanya. Bwana asifiwe sana. Ndio nimesema Jumapili na tena narudia kusema leo. Nataka kujua hii church niko na washirika wangapi. Hata hivyo mimi nitafanya nini?
Nitauponya mji huu na kuwapa watu wake afya.
Sikiza, tunaanzia mji. Mji ni wapi? Ndoa yako, kazi yako, Kidogoro, nyumbani ushago. Mji iko wapi? Mji ni mahali unakaanga. Haleluya. Bwana asifiwe. Mji ni mahali wanga una stay. Where you stay, hapo ndio mji. Nitaponya mji. Mungu ataponya ndoa yako.
Nitawajalia ustawi mwingi na
Bwana sasa ustawi wingi na usalama. Hapa tunasema kwamba wewe ukijaribu kuroga Pastor Albert utamwona bado ako hivi kidogo anatembea. Unasema nikufe sikufi. Sio sahihi. Bwana sasa tunasema kama tunamngojea Yesu tunajenga manyumba. Wewe hujui kama tunajenga. Jioni ya leo naomba ya kwamba ukitoka mahali hapa utoe roho ya uoga. Kuna watu wameuziwa roho ya uoga kwenda kanisani. Amen. Kwa sababu ya Mackenzie. Sasa umeuziwa roho ya uoga. Unaona kila pastor ni mkora mkora. Amen. Najua majaribu yako. Najua kuna watu wanagonjeka, lakini kuna watu wanapitia majaribu kwa ndoa zao. Kuna watu wanapitia majaribu kwa kazi. Kuna watu wamekataliwa. Lakini Mungu akikuwekea usalama, hakuna yoyote atakaye kuweza. Utakuwa unashinda vita, utakuwa unashinda magonjwa, utakuwa unashinda kila hali ambayo inainuka. Na leo kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba wewe ambaye umekuja mahali hapa leo ukapokea usalama. Mungu akatumanishe malaika. Amen.
Amen.
Mbinguni, sikia. Mbinguni kuna kikosi, kuna jemedari huko anaitwa Michael. Angel Michael. Angel Michael. Ni protection, usalama unayetoka kwa Mungu, ndio ndoa zetu ziendelee kukua. Sasa Mungu amesema sasa Israeli ambapo ni wewe umekuja hapa. Kwa sababu kuna watu wameenda kutafuta usalama kwa waganga. Si ni kweli? Si watu wanasema na wanaamini kwa uganga, wanaenda wanachukua herisi, anasema hii italinda boma yangu. Lakini baadaye ya hizo vitu zote kuna kulipia tena, unalipia zaidi kuliko hapa kwa Yesu. Sasa nini inafanyika? Usalama huu haupatii kila mtu mwenye ako kanisani. Kuna watu wamechaguliwa wenye wanapatiwa usalama na wenye ndani ya mioyo zao wanaamini hii usalama ni ya ukweli. Amen. Ndio maana tunamtumikia Mungu. Hata hivyo sitawawacha mpotee, nitawawekea usalama, nitawazamisha, yani ustawi ya kwamba sasa chochote unachoshika kinaenda kuendelea tu. Amen. Mungu anataka future yetu, maisha yetu ya baadaye yawe maisha ya baraka. Namba 7 nasema, alisema 7.
Nitawastawisha tena watu wa Yuda na watu wa Israeli, nitawaimarisha kama walivyokuwa hapo awali.
Unajua kuna watu wanatamani sana waone wewe ukilia kila siku. Na hao watu hawezi isha. Hawataisha. Hata ukihama hii Kithogoro uende Ruaka, kuna wengine utawapata huko. Yaani Mungu anainuanga watu wakae karibu na wewe wakusumbue kidogo. Wakupime pime. Hata ukitoka huko uende Marurui, utapata wengine wako huko. Hata mtu wa maana kibiashara, wale ambao kwa ndoa, kindoa. Kwa sababu tumesema kwamba kama hautaimarishwa na Mungu hakuna kitu utafaulu. Amen. Hakuna vile utafaulu. Ni Mungu atatuimarisha. Mahali hapa ni Mungu atatuimarisha. Kama Bwana hakuna mwenye, usiwe mgonjwa. Ukuwe na usalama, na hiyo usalama iko na afya. Upokee usalama. Hata wakikuwekea kitu. Tunasema siku hizi na kwamba uchawi wa siku hizi si uchawi wa kuwekea kitu kwa mlango. Hii ilishanya na tena. Sasa mambo haya nimeyasema, mimi nimeyasema kwa sababu nimejua, mimi kwangu nimejua. Kwa sababu kama ni miracle mimi nimeziona mara mingi sana, mimi mwenyewe najua. Bwana sasa miracle za watu kwenda shuleni, miracle za kulipa rent, miracle za kukuja hapa Kithogoro, nimeona miracles mingi sana mimi. Kwa ulinzi. Kunguni, hizo zingine za jikoni zinaitwa Mende.
Mende.
Kwa English Cockroach.
Cockroach.
Hizo zote zisitembelee. Amen. Zisitembee kwako. Hata ukikasirika, ile kitu unatafuta hiyo haiwezi kuja na hasira. Amen. Kama ni pesa, kaa kwa nyumba na nguvu ya kimwili, na nguvu ya akili. Na
Walionitendea.
Sikia sasa, Mungu awasamehe kila mmoja dhambi. Amen. Akishaweka usalama, usikae kwa dhambi yenye ulifanya miaka ilipita. Kuna watu bado sasa hivi bado wanalianga. Walishasamehewa na Mungu aondolee dhambi ya uongo. Amen. Uongo na mdomo. Ilienda bado unaongezea yenye hakuna. Amen. Watu mimi sijajua, nimejua tu kumbe kanisani wakati nimekuwa mchungaji ndio nimejua kumbe watu wengi kanisani wanakuwa waongo. Nataka usimame kwa miguu yako, simama tu pale ulipo kwa miguu yako. Tunataka tuende tuombe.